Asante wabunge wote, hamjambo. Mi pia nimeingia hapa. Mi hata mtu aseme huyu ni wa tuta mama, huyu ni wa serikali. Mimi kawaida najua the reason as to why I'm where I am. Na sibanduki, ndugu yangu, sibanduki. Sibanduki, sibanduki na sibanduki. Steve, na ngoja tu kuja unitoe kama watoto wangu wa sita wenye wako na kura wote, sijawahi kuwaamulia mahali watapigia kura, lakini mimi naongelea kuhusu kura yangu. We utanitoa unipeleke wapi? We unatosha nini? Unatosha nini? Kwenda. Ile kitu nimefika nimepata mjadala ni Ruto alilia jana akiwaambia Wakale watu wangu, na unajua tangu Ruto aingie kwa siasa yake, mimi sijawahi kusikia akiongea Kikale. Jana ndio nilisikia akiongea Kikale. Inamaanisha
Wacha ongee peke yake.
Ongea, ongea, ongea na unapiga kelele, unapiga kelele. Mimi nimesema sijawahi sikia, sijasema hujawahi sikia. Mimi sijawahi sikia William Ruto akiongea Kikale. Na jana nilisikia akiongea Kikale. Inamaanisha ya kwamba kuna vile alichunwa kiasi.
Ni kumbaya.
Well and good. Well and good. Kuchunwa kwake ni kutoa ile log yenye iko machoni pake. Na anajua hakika kura ya Wakale peke yake haiwezi kumweka State House. Lakini Ruto anajua kura yake atatoa wapi. Pengine kura yake hatatoa kwako, hatatoa kwangu, lakini kura yake anajua. And if anyone, Papa ni Nyangugu, if anyone is doubting, if anyone is doubting where William Ruto will get the votes, and William Ruto knows absolutely well that kuongoza Kenya si lazima upigiwe kura one on one ndio uongoze. Anajua absolutely well. Anajua. Nimewaambia Wakenya, nimewaambia na nimekaa kama mhubiri kwa hili jambo la kwamba William Ruto anajua second term ya Mwai Kibaki, Kibaki hakushinda kura lakini aliongoza mpaka akamaliza.
Wewe si sahi.
William Ruto anajua. Okay. Nyinyi wenye mnasema Kenya ni mpya. I'm only waiting. I just wait. Naomba tu Mwenyezi Mungu atufikishe pale. Watu wa kamera wananijua. Watu wa kamera wananijua.
Masaa imeisha bwana. Masaa imeisha.
Wewe unaniombea kwanza, wewe ni unaniombea hata Mungu hawezi kuwa wewe. Ile kitu niko ni nikimalizia. Ile kitu niko nikimalizia.
Mnamsumbua, angalia mwenye anamsumbua.
Mimi najua na nimesema mara mingi, William Ruto hata akikaa kwa kiti for 100 years, there's no absolute change Kenya can realize. But If election is called today, I'll vote today. Why? Ruto alituambia akiwa juu ya gari 2022 towards 2022 election. Wajinga wameisha Kenya. Wajinga wameisha Kenya. I just wish. Ngoja, ngoja. Namalizia nikisema. Namalizia nikisema. Vile niliona William Ruto akatuambia wajinga wameisha Kenya, mimi nikaomba Mungu, ukipenda nchi hii, huyu jamaa asiingie kwa kiti. Ruto akaingia. Nilijua wajinga wameongezeka saa hii. Wajinga wameongezeka Kenya ni mara mbili. Now that unakaa unaanza kudance, kwani wakati huo kuna wakati nchi yoyote inakosa watu wanaitwa Gen Z? Kuna wakati wote?
Lakini hii ni zaidi.
I'm waiting to see. Let's go.
You will see.